Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja viwanjani na timu ya Kenya wasichana wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Starlets inajiandaa kucheza na Uganda katika raundi ya pili ya kufuzu kwa dimba la kombe la dunia mwaka 2022 kwa kina dada wasiozidi umri wa miaka 20. Mkondo wa kwanza utachezwa Jumamosi uwanjani Nyayo kabla ya marudiano tarehe 8 Oktoba huko Uganda. Na timu hiyo ya Kenya ilianza maandalizi siku 6 zilizopita chini ya kocha wa Harambee Starlets Charles Okere. Uganda wanatarajiwa kuwasili Kenya Alhamisi hii na mshindi atachuana na Msumbiji au Afrika Kusini. Kwingineko, mabingwa wa ligi kuu nchini Tusker FC watachuana na washindi wa FKF Betway Cup ambao ni Gor Mahia kuwania kombe la FKF Super Cup la kufungua msimu hapo kesho. Tusker walipata nafasi kushindania kombe hili ikiwa ni baada ya kushinda ligi kuu ya soka msimu uliopita walipomaliza kwa alama 65. Tayari wameanza mechi za mashirikisho ya CAF ambapo waliitema Arta Solar ya Djibouti kwa kuingia na vile vile kuingia katika raundi ya kwanza ya muondoano ambapo wanatarajiwa kuchuana na Zamalek ya Misri mwezi ujao. Kwa upande wao Gor walipata nafasi hiyo kwa kushinda watani wao wa jadi AFC Leopards katika fainali ya kombe la FKF Betway.